Unfortunately, that hasn't happened.
Na waziri wa Jinsia, Utamaduni na Huduma za Watoto Hanna Cheptumo ametoa onyo kali kwa wanaotekeleza ukatili wa kijinsia, akisema kwamba serikali itahakikisha wahusika wote wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Akizungumza wakati wa mkutano na wanahabari kuhusu ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia, mauaji ya wanawake na masuala ya ulinzi wa watoto hapa nchini, waziri huyo pia ametoa wito kwa jamii kuwalinda watoto na kuacha waishi utoto wao bila kudhulumiwa wala unyanyasaji wowote.
The government is working with various partners and all the telecommunication companies to ensure children are safe online. And why we are saying this, because a lot of, if you see what is circulating in the social media, children are being shown as those who are also getting affected. Kenya has also put in place the Data Protection Act.
Let us go back to our African culture where a man used to know their role and they used to know how to approach a person when they need a relationship. Not these things of forcing somebody. Because at the end of the day, you do somebody with petrol or with acid or with tea, you will end up in prison. And I'm not sure you will come back alive. You may end up not coming back actually. Or even if you stay in prison for 14 years and thereabouts, what does it benefit you? So you need to have a meeting within yourselves that before you make that move, know that you are not headed also for the positive part, because you will end up in prison.